Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, website pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze tu wewe ambaye unafuatilia Big Talent, unawezaje kutranslate lugha moja kwenda katika lugha nyingine kwa kusikiliza voice. Nadhani utakuwa ushawahi kuona clip ambazo zipo katika mitandao ya kijamii zikionyesha mtu anaongea na mtu ambaye anaongea lugha nyingine kwa kutumia simu, ina translate maneno kwa sauti na mwingine anapata kufahamu huyo mtu anaongea lugha gani, na atakapoongea yeye basi ita translate tena, itamjulisha huyu mwingine ambaye alikuwa anaongea naye maneno ambayo ameongea huyo mwenzake. Hiyo ni application ambayo unaipata Play Store. Kama unatumia simu za Android unaweza ukapata pia App Store kama unatumia iOS au iPhone. Jinsi ya kupata hiyo application, ingia Play Store, kisha sehemu ya search andika Instant Voice Translate, kisha search. Utaona application ambayo imekuja hapo, Instant Voice Translate. Ibonyeze hiyo application, bonyeza sehemu ya install, ingie katika simu yako. Baada ya kuingia hiyo application yako, kwa mimi ambaye ninaelekeza sana sana hizi application za voice huwa zina zile wanasema restriction ya voice. Kwa hiyo niliingia kwa mara ya kwanza nikagundua iko kitu. Nitakuonyesha tu jinsi gani ambavyo nilikuwa nimeipitia na nika translate baadhi ya maneno. Nilitumia lugha ya Kiswahili ambacho ni Kiswahili cha Kikenya, lakini kinakuja kwa lugha ya Kiswahili ambacho tunakitumia sisi Tanzania hapa. Baada ya application yako hiyo kuingia katika simu, utaitafuta katika application zako kisha utaibonyeza. Ni hii hapa ambayo imeandikwa translator, utabonyeza hapo. Hapa nilitumia English to Swahili, niliongea where are you going, ikaniambia unakwenda wapi. Unaweza ukasikiliza hapo,
Where are you going?
na hapa juu ikaniambia
Nina kitu cha kukuambia.
I got something to say to you.
yes. Na hizo ndo translate ambazo unaweza ukaziongea na ikakutafsiria hapo hapo. Utakapokuwa tu umewasha data yako, basi utaongea, utabonyeza sehemu hapa ya kuongea na automatically ita translate kwenye lugha nyingine ambayo unataka mtu mwingine akuelewe. Na sio tu lugha hii ya Kiswahili, kuna lugha nyingi sana ambazo zipo hapa kama unavyoweza kuziona. Hizo ndo lugha zote ambazo unaweza uka translate. Inakwambia hapa juu unaweka from, kisha hapa chini unaweka to. Unatoa katika lugha moja unapeleka katika lugha nyingine. Kuna option pia ya kupiga picha. Unaweza ukapiga picha maandishi au ukachukua kutoka katika gallery ya simu yako. Ukibonyeza hapo sehemu ya kamera, unaweza ukaingia katika gallery ya simu yako ukachukua picha ili kutranslate, au kupiga picha moja kwa moja directly na ikakuletea ikakutafsiria hayo maandishi yako. Hapa unaingia katika gallery ya simu yako, unaenda sehemu ambayo kuna picha zako, unaweza ukapata picha ambayo unataka kutranslate, au unaweza ukaandika maandishi hapa, utatype maandishi yako hapo na kisha utaenda sehemu ya kutranslate pale, ita translate. Kama una changamoto yoyote ya kutokuelewa lugha fulani pindi unapoongea na mtu, so utakuja katika application hii na itakusaidia. Na hata kama labda hauna mtu ambaye anaongea lugha hiyo, unaweza uka pronounce lugha yako vizuri kwa kutumia hii application, kwa sababu itakuwa inasikiliza vizuri kila neno ambalo utakuwa unaliongea litakuwa lina translate hiyo kupitia hii lugha. Kwa hiyo hata kama grammar yako ya hiyo lugha sio nzuri, unaweza ukawa unaendelea kujifunza kupitia hii translator au hii instant voice translator. Yes, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Basi unaweza ukaitafuta hii application ikakusaidia kutranslate lugha mbalimbali na ukaenjoy kuitumia na kuelewa lugha ya mtu mwingine ambaye Huenda labda usingemuelewa bila kuwa na hii application. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe. Tukutane hapo baadaye ili kuendelea kupata vitu vingi kutoka hapa. Endelea kuenjoy.